Tena huyu usiku wa manane.
Pokea hiyo simu jamani, mbona unaipuuza? Huenda kuna jambo kubwa. Pokea simu hiyo baby.
BabaJoan anapiga usiku anataka nini? BabaJoan.
KP. KP. Nyumba yangu inawaka moto.
Nyumba ni shoti ya umeme ama unaishi na petroli ndani? Maana sijakuelewa vizuri.
Sio moto wa kawaida KP. Sio moto wa kawaida kabisa. KP, nimeona panga chini ya mto wa kulalia kwenye kitanda changu. Inadhihirisha wazi ni mdoli kaweka huo upanga. Baada ya yale niliyokuhadisia mchana. Nimehisi moyo unataka kuchomoka KP. Huwezi amini, hapa nilipo nimekimbilia kwenye gari. Nimejificha, naogopa. Na kinachoniumiza zaidi, toka mchana mpaka sasa hivi tunazungumza, hajaongea jambo lolote na mimi. Yaani hataki kuongea na mimi. Sijui ni nini anachokiwaza kwenye moyo wake. KP, mimi nadhani huu ndio mwisho wangu. Nahisi nikilala tu naweza nikaamka nikiwa peponi. Naogopa, naogopa, nimejificha. Nimehisi nikilala sebleni atakuja atanikata na hilo panga. Ndio maana nimekimbilia kwenye gari KP.
Ina maana hasira yake imekuwa kubwa kiasi hiko?
Ndiyo KP, uso wake ulibadilika kama mtu aliyekopa hasira kutoka kwa shetani.
BabaJoan wewe bwana. Kwa hiyo sasa umekimbia chumbani kwako mwenyewe.
KP, usinicheke. Usinicheke, ndoa inaniumiza sana. Na kitu kingine, nampenda sana mke wangu Mdoli. Lakini kwa hili nahisi nimemkosea, na unajua tuna familia. Sitaki kukaa mbali na familia yangu. Familia inajengwa na wazazi wawili, baba na mama. Sasa kama mimi nikisema niachane na mke wangu, watoto wangu itakuwaje KP? Naomba msaada wako. Maana nataka anisamee, lakini sijui nini nafanya.
BabaJoan, sikiliza. Huu ni usiku sana na watu wamelala, na pia akili za usiku zinaweza kukuza hofu zaidi. Mambo haya hatuwezi kuzungumza kwenye simu saizi. Kesho njoo ofisini mapema, alafu tutazungumza vizuri. Nitakupatia ushauri wa nini cha kufanya ili mradi mkeo Mdoli akusamehe.
Kweli KP?
Ndiyo, lakini kwa sasa ni vyema ungelala sebuleni kama unaogopa, na usianze kupekua katika mito mingine, utakuta mapanga mengine zaidi.
Ah, we, hapana. Sebuleni siwezi kulala. Acha nilale kwenye gari. Nitaamka asubuhi tu na kuchukua nguo zangu na kuja ofisini ili tuzungumze.
Nahisi maji yametwama, upendo umepotea, majani yamenyauka kwa nyumba yangu. Naona jahazi linazama, haliwezi kuelea, na sina kumlilia, e Mungu wangu. Na kama ingekuwa zamani tungeshaelewana, maana zamani mwanaume hakosei. Na ningejua mapema nisingeyafanya, maana ndo chanzo mimi na wewe tuongei. Da.
Karibu baby.
Asante sana. You look good.
Thank you. But baby, kabla tujaendelea na mambo mengi zaidi, nilikuwa naomba nikuombe kitu.
Yes. Na bila shaka utakuwa unahitaji pesa. Haya, niambie kiasi gani unahitaji.
No baby, hata sio pesa.
Kama sio pesa, unataka nini mniambie?
Baby, nilikuwa naomba kama inawezekana unitafutie nyumba nyingine, na pia iwe karibu na chuo chetu. Lakini baby, hiyo nyumba iwe na vyumba viwili kwa ajili yangu mimi na ya Viki. Tusiendelee kumkwaza Viki kila siku.
So unataka ukihama uhame na Viki, sio?
Ndiyo baby, lazima tuende na Viki. Unajua ni wapi mimi na Viki tumetoka. Siwezi kumwacha kipindi hichi nikiwa nimejipata.
Una upendo wa kipekee sana kipenzi changu, na ndio unanifanya nikupende sana.
Nahisi mimi nakupenda zaidi mpenzi wangu.
Oh, really?
Serious.
Anyway, nafikiri nitakutumia location jioni ya leo. Nataka tukutane then tuzungumze mengi sana.
Okay baby, nitafurahi.
I hope hutoniangusha. Sasa unataka niondoke kavukavu bila hata kwenye kisi jamani?
Mama, mbona wewe na baba tangia jana hamuongei?
Hamna kitu mwanangu.
Lakini mama, jana baba alipokuambia hivi habari, hukujibu kitu chochote, ulimwangalia tu kwa hasira.
Hamna, itakuwa tu sikumsikia kwa sababu jana nilikuwa nimechoka sana na kuandalia chakula kama mnavyojua. Kwa sasa hivi niko mimi mwenyewe hapa nyumbani, mdada wa kazi bado sijamleta.
Mama, hivi mke na mume wanaweza kukaa nyumba moja lakini mioyo yao kakaa nyumba jirani?
Wewe Kisoda, hayo maneno umeyatoa wapi na unamaanisha nini?
Hamna, nimewaza tu mama yangu. Nataka kujua.
Mama, baba akikasirika na wewe pia huwa unakasirika au wakubwa wanaliaga kisirisiri?
Joan, Kisoda, Hivi haya maswali yenu ni ya nini lakini?
Sasa mama, mke anawezaje kukaa kimya mbele ya mume wake wakati zamani walikuwa wanaongea sana? Au kimya ni lugha ya watu wazima?
Alafu mama, hivi mke na mume wakinuniana mwisho wake inakuwaje? Au ndo wanaachana?
Mama, unakumbuka jana baba alikuwa anakutazama, alafu wewe ulikuwa unageuza macho. Mtu akimkwepa mwenzake kama hivyo, maana yake ni nini? Au moyo wake unakuwa umemchukia?
Hivi nyie watoto leo mmekuwa wazee au?
Lakini mama,
Hakuna cha lakini, nendeni mkalale.
Lakini mama, ni mchana.
Kalaleni mkuwe.
lakini usingizi wa mchana unakuza miguu au akili?
Joani! Hivi hao watoto haya maneno wanatoa wapi? Nisamehe shoga yangu,
Hili unaona liko sawa Kizibo? Ni mara ngapi ninakwambia, eh? Humu ndani wote tunalipa kodi. Mambo ya kunitoa nje kama hivi kila siku sipendi.
lakini si nimesha kuomba msamaha kipenzi changu.
Unaongelea msamaha? Huo msamaha umeweza kuomba leo? Unaomba msamaha lakini ubadiliki. Mimi nimechoka.
Asa Viki, kwa nini unafanya iwe big deal wakati ni kitu cha kawaida tu?
Kawaida sio? Hivi humu ndani wewe ukileta bwana wako na mimi nikimleta bwanangu, hauoni kama tunajaza majasho ya majanaba? Kizibo, mimi sipendi na sitaki.
Usinipande kichwani sasa. Nimesha kuomba msamaha, hutaki kunisamehe. Viki, wewe sio mamangu mzazi. Nitolee mawaidha yako hapa kabisa. Usijifanye mstaarabu wakati hapo ulipo una pepo la ngono limekujaa binti.
Familia, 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 Familia.
Jamani, Zuu, umekuwa mkubwa kweli.
Asante dada.
Karibuni.
Mbona furaha yako inaonekana nusu? Kuna kitu kinakutafuna moyoni?
Karo, mimi na mume wangu hatuongei.
Kwa muda gani?
Ni siku kadhaa sasa.
Kisa?
Nilimfumania kitandani kwangu akiwa na mwanamke mwingine. Mpaka leo nikikumbuka ile picha nahisi moyo unachoma sana. Na ananiomba msamaha kila siku, analia, anaonekana kujutia sana, lakini moyo wangu umekataa kabisa. Hata sijui nifanye nini Karo.
Unanijua Mdori, sipendi kutoa ushauri kwa kukurupuka.
Na ndio maana nikakwambia wewe.
Sawa, kama kweli anajutia, usimsamehe kirahisi.
Unamaanisha nini Karo?
Mpe masharti matatu magumu.
Masharti gani hayo?
Kwanza, akae mbali na wewe kwa siku 30 ndani ya nyumba moja. Hakuna kulala karibu yake, hakuna kujilazimisha kukufurahisha. Haoneshe kuwa anayeheshimu maumivu yako. Pili, aandike kila kitu. Kwa nini alifanya, alifikaje hapo, na kwa nini una thamani kwake. Si maneno ya mdomoni, bali aandike kwa kalamu ya wino.
Barua?
Ndiyo, watu wengine hulia kwa sauti, lakini ukweli hujitokeza kwenye maandishi. Na cha tatu sasa,
Ehe, ni kipi?
mwambie akupeleke sehemu ile ile mliokuwa mna furaha yenu ya kwanza kabisa. Halafu mbele yako akwambie ni nini anaogopa kupoteza. Ukiwa unaangalia macho yake, sio uso, macho.
Hayo masharti ni makali mno Karo. Atayaweza kweli?
Ndio maana nikasema usimsamehe kirahisi.
Na kama akifanya zote?
Basi hapo utaamua. Kama moyo wako umeumia au umefunga milango kabisa, utamwacha. Lakini ukweli ni kwamba hakiweza, msamehe.
Mzee, mbona leo uso wako unaonekana kama umebeba dunia nzima?
KP, kuna maumivu mengine huwezi ukaelezea kwa mtu yoyote mpaka uyaishi. Nikiwa na maana kwamba huwezi kuyajua mambo mpaka yakukute.
Una nini tena?
Kama nilivyokuambia KP, mdoli alinifumania mimi kwenye kitanda changu mwenyewe. KP, alivyonifumania nilidhani atanipigia kelele, atanitukana, labda atanifanya chochote ili mradi awe sawa kama ilivyo ada, lakini hatimaye
Lakini nini? Endelea. Mara ya mwisho ulizungumza na nini na yeye?
tangu jana hajanitukana, hajanigombeza, kiufupi hanisemeshi kitu. Yaani ameninyamazia mdoli, haongei. KP, kinachoniumiza ni kwamba shughuli zote za nyumbani anafanya, anapika, anaogesha watoto, anaandaa watoto. Shida ni kuniongelesha, hanisemeshi. Kiufupi mimi sina furaha tena KP.
Nyumba yangu imekuwa kama kaburi. Sina amani katika nyumba yangu. Naogopa kurudi nyumbani kwa leo. Nimemkosea mke wangu. Nimekosea KP. Unajua nini KP? Ilikuwa na familia nzuri sana, lakini nimeiharibu kwa tamaa za muda mchache. Sasa najutia, naumia.
Mzee, unajua sikutarajia kukuona katika hali hii, lakini kama kweli umejuta kutoka moyoni, kuna mambo haya mawili ya kufanya.
Roy, siku hizi naona unatabasamu sana, una furaha iliyopitiliza tofauti na zamani. Kwa nini lakini? Hebu nipe siri kwanza ya furaha yako.
Nafurahi kwa sababu niko na mbaba wangu. Siwezi nikabaki sehemu ambaye kila siku ni mateso. Ndio maana unakuta na furaha kwa sababu niko na baba wangu, unanijali, unanisamini. Acha ni enjoy bwana.
Okay. Make cheers, my dear. My dear, samahani kidogo. Nenda toilet.
Sawa.
Narudi sasa hivi.
Niambie KP, nitafanya chochote. Niambie, mambo gani hayo?
Jambo la kwanza, mueleze kosa lako lote bila kujitetea. Usiseme nilifanya hivi kwa sababu. Sema hivi, nimekosea, nimekuumiza. Usimlazimishe kuongea, kisha mwishoni malizia na neno nakupenda sana mke wangu. Unaweza ukamwongeza, nimekosea sana mke wangu. Maana kutenda kosa si kosa, ila kurudia kosa ndo kosa.
Sawa. Sawa. Na jambo la pili?
Jambo la pili, badilika kwa vitendo na sio maneno tu. Kaa karibu na familia, msaidie kazi za nyumbani, kaa na watoto, alafu muoneshe kwamba yule mwanaume aliyekusaliti awali anakufa taratibu na anazaliwa mwanaume mwingine mpya. Unajua wanawake wengi hawaangalii maneno kaka, wanaangalia vitendo.
Naogopa sana KP. Naogopa.
Unaogopa nini kwa mfano?
Naogopa nisije nikachelewa, hatima yake nikaipoteza familia yangu.
Usikate tamaa mzee, be strong. Lakini kumbuka, makosa ya usaliti hayaleti maumivu kwa mke tu, bali yanavunja familia nzima. Zingatia sana nilichokueleza.
Vipi kijana, mbona unaonekana kama una hasira na umeshika silaha? Una tatizo gani?
Yule mwanamke ambaye umekaa naye pale, unapata naye raha, unaenjoy ikiwa mimi naumia, wewe unapata furaha. Ni mwanamke wangu.
Ah, kijana, yule nilokaa naye mimi ni mwanamke wako wewe unaposema. Unajua unachekesha sana. Wewe mwenyewe ukijiangalia tu hapo hujiwezi kwa lolote. Alafu unaweza kumiliki mwanamke mrembo kama yule? Wasikapuku tu. Unakuja hapa na hasira na nini? Utanifanya nini? Mimi nina hela, mimi nina kila kitu.
Nisikize nikwambie mzee wangu, wewe ni sawa na babangu, lakini kwa jinsi ambavyo umeamua kunivunjia heshima kutembea na mwanamke wangu, ndivyo na mimi nitakavyokuvunjia heshima. Kama nilivyokuambia toka awali, unatakiwa utambue kuwa hakuna mwanaume wa aina yoyote yule anaweza kumiliki yule mwanamke zaidi yangu mimi. Hakuna mtu ambaye anaweza kumiliki moyo wangu.
We unanitishia mimi maisha? Utanifanya nini mimi? We huna cha kunifanya wewe.
Sina chochote cha kukufanya.
KP alisema nianze tu taratibu, lakini nianzie wapi? Nikiita jina lake ataitika kweli au nitajidhalilisha tu mbele ya watoto?
Mama! Mama!
Ninajiona mimi ni mkosefu na nakiri nimemkosea. Angeijua maana yangu, angejirudi tukaongea. Usisahau sisi ni binadamu, tumeumbwa kukosea. Nzito hii adhabu ulonipa, huoni kama unanionea. Ng'ombe wawili wakipigana, zinazoumia ni nyasi. Basi tuache kulumbana, tuwatoe watoto wasiwasi. Unaona nachotaka chochote minafanya, au kipia upati. Kama kujishusha mimi najishusha sana, kujirudi hautaki. Wendo nuru yangu gizani, wendo ndoto yangu moyoni, nikikutazama napata amani. Oh my love, tusafiri wote mpaka mwishoni, tufike tusiishie njiani, ili washindwe wakina fulani, tujenge familia. Familia, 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 familia. Wendo nuru yangu gizani, wendo ndoto yangu moyoni, nikikutazama napata amani. Oh my love. Familia, familia,